Huu mradi wajulikana kama High Grand Force. It's a Vision 2030 project wakati wa Mzee Kibaki na sisi. And the irrigation capability peke yake will change the lives of our people. Sasa yamezungumzwa mambo mengi na tumekuja hapa kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupatia Mama Ann Ndoti Kiluva. Lived a strong 105 years. Yeye hayuko hapa, yeye ameenda. And she is a beautiful soul. Amesaidiana na kina mama wengine hapa, hata akawa treasurer. You know, when Madam Jane uliniandikia, she was treasurer of a local group. Now I know you've heard from Mheshimiwa Rose Museo. Ni vikundi vichache ambavyo vinaweza kuwa na kwa benki zaidi ya milioni 6. Tunawashangilieni and really celebrate this madam, huyo mama, the matriarch. Endeleeni na nyinyi kushikana kama familia. We can see you are actually solid. I haven't gotten Fred, I've not even asked you where you are working, and everybody else and everybody else. I would love to know. But some of them are doing critical work, not just in this country, but beyond. Sasa, Pastor, ni mubiano ndo atutavia ndeto i vinya mono yolo comfort. Or was it comfort? Comfort. It reminds me of one of wazee wamelala, mtumia umwe wetu Sami Mbova. Sami Mbova, you might remember him. How many of you remember Sami Mbova? Sami Mbova once gave me a telephone call, and I made some effort to get to where he was. He said, my son or my nephew used to call me. No Mokitondo. Akitondo no masiaite mwaito. Akambia, ambia, that is commitment. That was real commitment. So I think Reverend, who is also your interpreter, is an amazing man. Tuwashangilie makofi kabisa. And the singing from the pastors in ABC, that is the original singing. So don't you actually joke when you say the heavenly, heavenly language. One of them, I'm sure, cannot be the only Kikamba. Although I believe the Levites in the Bible were actually Kambas. Yeah, so, ni mama ya thembi. Kumba itu, twina ndeto mbingi, ateo kwasya Ngai nĩ mũseo nũndũ wa ũtũnenga mama ũsu, na nyie ndinesende nake, lakini kwĩsĩla syana syake, nĩtwoka ũmũnthĩ, na imwona andũ ala twoka namo, ũkemba twĩ na ĩvinda ĩ, na twasya mama Sara amũkethie, nũndũ easya vau tũvikie, ũla ũkũvũa ngũĩ na Kalonzo nũkũmwĩkaĩla. Naku ũkaĩkaĩlwa Mama Sara, ndiĩsĩ ũkavevela va. Vaina ngũĩ ĩvo, na kĩla kĩvo nĩ ũtũngĩa Ngai mũvea, na twĩyũmbany'a. Nũndũ, ana kaine nene na Kiswahili, yale tumeshuhudia kwa City Mortuary ni ya kuhuzunisha mno. Sio maneno ambayo inaweza kuzungumziwa na nchi ambayo inajiita demokrasia, nchi ambayo inatawaliwa na sheria na kikatiba. Yale tumeona na tumeshuhudia na tulikuwa tukizungumza kila mahali ni mambo ambayo haiwezi kukubalika. Yaani haiwezi kukubalika. That is the bottom line. We will not allow it. God enabling us. We will do. Tutapigana kwa njia zote, every step of the way, to make sure that justice is done in our country. Because this is a beacon. This is a country that holds hope, not just for Kenya, but for the African region. And yale yanaendelea Kongo kwa mfano, inawezekanaje Rais Ruto anasema anaweza kusuluhisha maneno ya Kongo na Kenya anashindwa? Anaweza kupeleka askari jeshi Haiti.
12,000 kilometers. Na huku watu wananyakuliwa na magangsters, wahuni, ambao mimi nimesema wazi ni wahuni ambao wanasindikizwa, wanapatiwa mkazo na msukumo mkubwa na serikali ya Ruto. Hatuwezi kukubali. Ajabu iliyoko ni kwamba chini ya katiba aliyotuachia Kibaki, ambayo ina umuhimu kabisa, ndio tunazungumza wazi wazi because it is in the constitution. Ikiwa watoto wananyakuliwa kwa sababu Mungu amepatia akili nzuri sana wachoraji. Hawa ni wale watoto Kibaki na sisi aliwapatia free primary education, wakasoma haraka sana. Sasa hata kwenda kwa chuo wameshindwa na hata kuleta mfumo wa kuwatafutia pesa za kulipa elimu yao katika at that level. And they are talking about a funding model which is not practical. Whereas, na upande mwingine mnajua waheshimiwa, we had Higher Education Loans Board. Elimu imeenda kombo. Afya imeshindikana. I don't even know afya. Upande wa afya, mama moja anaitwa Njoki Mulei, sijui kama Gavana Waititu ni Njoki ameolewa na Mulei, sijui. Lakini huyu mama ametia fora akatoka. She used to be a nurse herself and she's saying this SHA thing is not working. Na badala ya kubali anatuma askari 20, mama ashikwe. Ashikwe kwa kuongea ukweli wa mambo. Na naona wajumbe hata nyinyi mkienda kule Zambia, you were out there in Naivasha, was it? And all of you are even saying this thing is not working. Now we want to know whether we have a parliament or what we have is a captive institution by Ruto. Lakini ajabu, Mheshimiwa Ruto anasema huyu Kalonzo kweli ako na akili mzuri. Alisema huyu huko Western. Huyu Kalonzo, kwa sababu nilisema hapana kuja kudunga ng'ombe zetu sindano, vaccination ambayo itafanya ng'ombe iwe ni GMO type of meat. Hatutakubali. Tunataka kama ni vaccination against rinderpest, foot and mouth, tunajua. Lakini kuleta tu tufanywe research, hatutakubali. Sasa ndio akakasirika rafiki yangu, akaenda kwa akasema huyu Kalonzo ako na akili mzuri kweli. Nataka nimjibu hapa tu, mama atukubalia, atatuombea. Nimusunge. Sasa vijana wawili wameenda kwa mahakama, wakasema Chief Justice Martha Koome aunde tribunal moja ili Ruto angaliwe kama akili yake iko sawa sawa. Kwa sababu huyu bwana amepeana uongo zaidi ya 5,000. 5,000 types of lies. Sasa na mimi nitamwalika tukapimwa akili, mimi na Ruto ni nani ako na ni nani ako na ugonjwa? Nani akili yake iko timamu? Hiyo tukapimwe. Mmoja amepeana uongo zaidi ya 5,000 na mimi nipimwe pia. Kwa sababu sasa hatutaki kuwa na rais ambaye unaenda kule unaadaa wananchi, mwishowe inakuwa shida. It's a serious matter. And so our judiciary karibu pia nayo sasa ndio inaandamwa. Mahakama. Mahakama ikitekwa nyara kama vile bunge imetekwa nyara itakuwa shida, mambo imeisha. Lakini nawashukuru wabunge wa Wiper. Mheshimiwa Nzambia and your team, you actually make your party leader very proud. Because nyinyi kusema kweli hamjasaliti mpangilio wa chama, hamjasaliti. Na yethiwa usumbi ukaoka ukamba, ukauma na timu eno ya Rose ya Musio na Nzambia mo, nondo wa musimamo, nondo wa musimamo parliament. Na manzo kwanza we ndasiokana etina. Hakuna mchezo. The whole team, I want to say thank you. And wananchi wetu, watu wetu wanaangalia. Nundu twalia kuyova kavyu kuli na tukwatane na ulondo ba wetwa bano kila mundu ekie bidii ethia ni muika mose ivande mbe mwamina kosa ivande mose kura. Tumepigana, nilisema mwezi wa Machi ukifika bila kuwa na tume ya kusimamia uchaguzi, mimi mwenyewe nitaongoza maandamano. Ruto ameogopa, ameweka sahihi. Sasa commission panel has started work. In 85 days we should have a new independent and electoral boundaries commission. Hiyo sasa ndio itasimamia maneno haya ya kupeana kura. Wale ambao wako kwa ofisi sasa hivi ni secretariat peke yake, na tuliwaambia wakome, wasipeane mambo ya kandarasi kiholela while they know there is no commission in place. Sasa mi naomba tu munisamee because I had to say that. I had to say that, but you know my brother here was telling me what Baba was saying was therapeutic. You need to watu wasikie maneno ndio angalau tuone mambo ya namna gani, kwa sababu it has been very tough, very tough. Kumbukeni only last year nimeona chairman ni muhimu hapa. Chairman, simama. Watu wetu Mavoko wamebomolewa manyumba, more than 5 churches. Nadhani ndio Ruto hata amepatikana na kizunguzungu, kwa sababu huwezi kubomoa places of worship. Wanabomolea watu manyumba, over 20,000 people in Mavoko are homeless. And these people are praying to God Almighty. So mtaona confusion itawakumba hata zaidi. But that is not what we are praying for. We want them to be solid, of sound mind, ndio tuje tuwashinde properly. Properly, ili Kenya imarishe demokrasia yake. Nilisema mambo yanaendelea Kongo kwa sasa hivi ni magumu sana sana. President Felix Tshisekedi ni rafiki yangu. President Kagame pia is my friend. Nilienda huko nikasaidia to put together a coalition between Kabila, as he then was, and Tshisekedi. And when Ruto took over, the mistake he made ni kutoa Uhuru Kenyatta when he was a chief mediator. He refused to facilitate him, and then the whole thing went down to Angola, in the Republic of Angola. In the meantime, M23 walikuwa wanajiandaa. What is going on there? Oyu muzi munene wa Eastern DRC ula watie Goma, ukwitwa Kivu. Yu ando masembete, ando na siana na kila pando. Tuite kila Kenya ikale muthembosu. Ando wakuita siana na utuko maisema endete ku. Kwa sababu wanauawa. Tukamsema kwamba tuko tayari hata wakati wowote, hawa ni ndugu zetu, tunaombeeni Mwenyezi Mungu awazindishie. Kwa ndo maito na ala mwekuya mwewie mubese nokie kusisia nyinya ni mweka nesa nikanaende mwaitu athumwe tuona ng'ombe yake itawa Kalondu, Kalunde, ng'ombe yake itawa Kalunde. And you know when you have that kind of a mind, you relax and you live happily and for long. Lakini ukiwa na roho ya chuki huwezi kuishi. Tujifunze hayo even as leaders. Mwaitu ekala miaka yesu because she was at peace with everybody. The Bible teaches us, I think in the book of Ephesians, as long as much as lieth in you, be at peace with all persons. Mwaitu Noah was at peace with our neighbor, with our children, with all of us. And God will definitely give our eternal life. That is our prayer. Na Mungu naye atuwezeshe nikanatoke tutetheesya andu amaitu ma Kenya, andu ma Makueni use twambua wanena niwo inywe mwina mbemwe kumantha usumbi ikune makofi. Hiyo ni wazi. Hiyo ni wazi kabisa. Onanio nziani hata nimeongea na governor, governor amepeleka mtoto because it was not a big thing. Akaniambia amepeleka mtoto shule na wale wengine wote tuko pamoja. Tuko atanei. Tuko atanei na nezenga ino kutwe atei. Asanteni sana. May God rest the soul of our late Mama Ann Ndita Muluvi in eternal Kiluva, in eternal peace. Amen.
Asante.